Mpango wa kuwarejesha watoto shuleni upo chini ya serikali kwa kushirikiana na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, ambao unatekelezwa kwa kipindi cha miaka 4. Katika kikao cha wadau wa elimu, afisa elimu ya watu wazima manispaa ya Kigoma Ujiji, Mwalimu Korneli Kisinga, anasema mradi huo una faida kubwa kwa watoto katika kuwapatia elimu na kupunguza vitendo vya ukatili dhidi yao.
Ni kwamba upo mradi wa serikali unaofadhiliwa na UNICEF wa kuwarudisha watoto wote wenye miaka 7 hadi 14 wasiokuwa shuleni ili warudi shuleni. Kwa hiyo ndio lengo hasa, baada ya kubaini kwamba watoto wengi sana ambao wana umri wa kwenda shule lakini wako mitaani tu hawasomi, wengine wameacha masomo kwa sababu mbalimbali, wengine hawakuandikishwa kabisa. Basi ni mpango wa serikali watu wote waweze kurudi shuleni. Mradi huu rasmi umeanza mwezi Januari. Umeanza mwezi Januari mwaka huu 2023, na sasa hivi tayari tumesharejesha wanafunzi 2300 hivi ambao wamerudi darasani, na tunaendelea, maanake usajili utaendelea mpaka tarehe 31 mwezi wa 3. Hivyo tunaendelea kuhimiza jamii kujua fursa hii, waweze kujiunga, kuambia watoto wao, kuwaleta watoto wao kwenye shule zote za serikali. Na mafunzo haya, masomo haya ni bure, bure kabisa. Kwa tafiti tulizozifanya, changamoto iliyopo ni kwamba kwanza ni hali ya umaskini. Kwa sababu kuna familia nyingi hasa mwambao mwa ziwa wanatumia watoto wao katika kupatia hela kwa ajili ya kutegemeza familia zao. Utakuta mara nyingi wanajihusisha na uvuvi huu mdogo mdogo, lakini pia kuuza baadhi ya bidhaa kwa ajili ya kupata fedha. Lakini jambo lingine naweza nikasema ni uelewa tu wa wazazi wenyewe kwamba wameshindwa kujua umuhimu wa elimu kwa watoto wao. Hilo nalo limekuwa ni sababu. Lakini pia kumekuwa na hamasa ambayo sio kubwa sana kutoka kwenye viongozi wa ngazi za chini hasa za mtaa, katika kuhamasisha jamii kwamba wawapeleke watoto wao shule. Na ndio maana sasa tumeanza na viongozi hawa ngazi ya chini kabisa, ngazi ya mtaa, ili kusudi waweze kuwahamasisha watu wao waweze kupita nyumba kwa nyumba, waeleze umuhimu wa elimu kwa watoto wao na waweze kurudi shuleni, na hatimaye baadaye tuje tuwe na watu ambao ni welevu, ni wasomi, tulijenge taifa letu. Kwa manispaa ya Kigoma Ujiji kwa mara ya kwanza tulitegemea tufikishe watoto 8,000. 8,000 angalau mpaka mwaka 2024 tukiwa na watoto 8,000 itakuwa ni vizuri, kwa sababu mradi huu utaenda mpaka 2026. Kama tutapata watoto 8,000, kwa kweli tunategemea matokeo makubwa sana, kwa sababu hata hao watoto ambao wanaonekana wanazurura mitaani tutakuwa na watu wachache sasa waliobaki au hawatakuwepo, kwa sababu hamasa itakuwa ni kubwa. Hawa wenyewe waliopo ambao watakuwa shuleni itakuwa kama ni mfano tayari wa kuwahamasisha hata watu wengine ambao hawako shuleni, lakini jamii pia itaona matunda kwa hawa ambao watakuwa shuleni. Hivyo itakuwa ni vizuri, kwa sababu hata ukatili wa kijinsia au wa watoto unatokea kwa sababu watoto wapo tu mitaani, hawana shughuli, wanakutana watu wabaya, mwisho wa siku wanaweza kuwafanyia vitu vibaya.
Kitendo hiki cha kukaa hapa, kuwezeshana, kuelimishana, kuhimizana namna nzuri ya kuwawezesha vijana wetu wenye umri wa miaka 7 mpaka 14 waweze kurejea shuleni ni swala ambalo kwa kweli ni la ukombozi, na wapongezeni sana. Lakini pia niwashukuru wafadhili wetu UNICEF kwa kuona umuhimu wa kuwezesha shughuli hii. Naamini kabisa jitihada ambazo wamezionyesha kwa maana ya kutuunga mkono tunazithamini, na kwamba nasi pia kama halmashauri tutaendelea katika kata nyingine kufanya hamasa hii hata kama wao wanaweza wakachelewa kutuwezesha, lakini sisi kama halmashauri ni jukumu letu. Kwa hiyo tunawashukuru sana UNICEF kwa namna ambavyo wameona ni vizuri wachangie katika eneo hili la kuwezesha wawezeshaji au wahamasishaji ngazi za chini waweze kupata haya mafunzo. Lakini nasema afisa elimu na sisi pamoja na UNICEF kuwezesha, ni vema tukaendeleza utaratibu huu kwa kata nyingine ili jambo hili liweze kufanyika kwa halmashauri nzima. Elimu ni urithi usioondosheka. Umeelewana eh? Unaweza ukamjengea mwanao nyumba, ukamnunulia gari, ukamfanyia kila kitu, lakini hivyo vitu vyote vinaweza vikapotea wakati wowote.
Anaweza akauza, akavitumia visivyo, lakini elimu inakaa kichwani mwa mtoto, si ndio eh? Kwa hiyo unakuwa umempa urithi ambao mtu yeyote hawezi akamnyang'anya. Inakuwa ni mali yake itakayomuongoza kutafsiri mazingira ya hapa duniani ili aweze kupata maisha bora. Kwa hiyo elimu ni urithi usioondosheka. Ndio maana tuna kila sababu ya watoto hawa ambao kwa namna moja au nyingine wako huko mtaani, ama walianza shule wakaacha au hawakwenda shule kabisa, tuweze kuwarudisha darasani wapate hii haki yao ya msingi. Mtoto kupata elimu ni haki yake ya msingi. Kwa hiyo kutompa elimu maana yake unamnyima haki yake ya msingi. Na mtoto akishazaliwa sio wa baba na mama, ni mtoto wa jamii. Ndio maana ninyi viongozi mnawajibika kusimamia hilo, kwa sababu huyu mtoto anapozaliwa tu sasa ni mtoto wa jamii nzima. Kwa hiyo sisi jamii nzima tuna kila sababu ya kuhakikisha mtoto huyu anapata haki yake ya msingi ya kuwa darasani. Tumeelewana eh? Kwa hiyo naomba sana kazi hii tuione ni ya muhimu.